Akikuwa kwa ballot ama akikuwa mtu atashika mkono, huyo mtu atakuwa president. Ndio kwa sababu ameamua kuimpeach Gachagua. Sasa sisi tunasema hivi, hata Gachagua kama bado ameimpeachiwa, bado tutasimama na Gachagua. Kwa sababu Gachagua huyu ndo alifanya huyu mwenye mnasema president yenye ndo akakuwa president. Nyinyi wenyewe mwenye mnasema two term, hamkusupport Ruto. Huyu Gachagua tu mbaya mwenye mnatusu sijui Mbuta Lukaso, sijui Kofilo Mude. Huyu jamaa alisema kama tuna hii serikali mnalilia. Hii serikali kukua yenyu. Ukiona mtu kama huyu, yeye alikuwa anasema, alikuwa na support Raila Amolo Odinga. Lakini wakati walisikia wanaenda kwa nyumba wenyewe, walienda na akili yao yote. Wameacha akili, wamepeleka kwa akili yote State House, na hata wajui kitu wanafikiria. Mr. Speaker, acha nikuambie. Ukisikia mtu anasema ati Gachagua ni si threat kwa William Samoei Ruto, wacha nikuambie. Mtu mwenye anafanya William Samoei akikonda sana kwa hii Kenya, hata sasa ana regret kwa nini alimuimpeach, ni Gachagua. Kwa sababu Gachagua anajua siri zote venye waliiba kura. Gachagua ndiye alikuwa anatafutia huyu jamaa Mount Kenya hapa kura. Ruto mwenyewe, pesa ya Ruto alikampeni naye ni Gachagua alitoa pesa. Ndio kwa sababu hiyo kitu lazima inauma. Hakuna venye mimi naweza simama na wewe nikusaidia to the last minute alafu unakuja unaniruka. Mimi wacha nikuambie. Wao watu wanasema two term, wao watu Wajaluo wetu wao. Wao wapigangi kura. Wao ni masangwenya tu wezi. Makateli. Bwana, wacha nikuambie. Wao ni masangwenya wezi, wao makateli. Wao watu wanapenda kudandia vitu za watu. Wewe mimi nashindwa na sikia. Wacha nikuulize swali. Nataka nikuulize. Mtu kama huyu engineer ashaipitisha president mgani? Mtu kama Nywele Sauce ashaipitisha president gani? Mtu kama Moshi Wana ashaipitisha president mgani? Hiyo ni team failure yote. Ndio kwa sababu sisi tulisema tutafuata viongozi wenye watatupeleka Singapore. Ile Singapore ingine ile ni makatels. Mimi nataka niwaambie, nikitoka kwa mada ya Gachagua naingia kwa mada ya Orengo. At least Orengo yeye ametengeneza mochari. Sisi kwetu Homa Bay, mtu akikufa anabeba kwa ile kitu inaitwa parama jambi. At least nyinyi mko na mochari, mna tusi nani ametengenezea mochari? Bwana, kifo ni kitu, hata kama niko hapa naweza toka hapa na nianguka hapa Bisenda na nikufe. Kifo kila mtu atakufa, hata kwetu mtu wa kamera mwenye ananimulika hapa utakufa. Hata huyo president wenyu huyo. Hata huyo president wenyu huyo. Huyo tu hata yeye ataenda tu. Si nini? Yeye si mawe ama yeye si Mungu. Mungu peke yake ndiye hawezi kufa, lakini sisi lazima tutakufa. Mr. Speaker, ukitaka kuangalia mtu mwenye amefanya at least Wajaluo tuko pamoja ni James Orengo na Babu Owino. Ukiangalia ama watu wengine, hao watu ni wezi, wana juzi wameenda pale si wamebeba kina watu na matingatinga. Mtu anabebwa na tingatinga na anapatiwa tu, mtu anapatiwa 200 bob. Then huyo mtu bado anasema two term. Two term unaweza enda kulipia mtoto wako school fees. Sisi tulibeba watu hapa, tulichukua watu kama 5 hapa. Watu siku hiyo walikuwa wanatembea kama mfuko iko hivi. Kwa sababu ya James Orengo. Sisi tunajua ukienda rally lazima urudi ununulie mtoto maziwa. Ukienda rally lazima ujue, lazima uende utafute malaya. Lazima utafute malaya. Lakini pesa hii ya two term, hii pesa ya Linda Ground hii, huwezi tafuta hata malaya shilingi 2. Bwana, huyu kama huyu ndio mtu wa two term hakuenda. Alikaa tu kwa hii kiwanja. Mimi nataka niwaambie nyinyi mpigeni tu two term yenu hiyo. Lakini 2027 sisi tuko na viongozi watatuweka mbele. Sisi tuko na Sifuna za kusimama president, tuko na nani Orengo anaweza simama president. Hata kama hiyo a united position haijajipanga, sisi tunasimamisha Orengo kuwa president, alafu Sifuna kuwa vice president. Hiyo ndio itaenda hivyo. Kama mmekataa sauri yenu. Na nataka niambie Matiang'i. Matiang'i, kama huwezi kuwa president, wewe enda uendelee na kazi yako kwa Amerika. Kwa sababu wewe mwenyewe au huwezi hata nyinyi mkiona ule Matiang'i anakaa president kweli? Nataka tu niulize. Mkiweka Sifuna hapa, nimeweka hapa James Orengo na mweka hapa Kalonzo, nani anakaa president? Nani anakaa president? Sasa Matiang'i mwenyewe anakaa kama goon. Anakaa goon. Bwana, ule jamaa ule ni goon tu. Ule si president. Sasa sisi tunajua Matiang'i toka huko. No, not Matiang'i. Kalonzo toka huko kuja huko Linda Mwananchi tukupange. Na kama umekaa hapo utaitwa utatusiwa tu mambo ya jela. Asanteni.